Inapotanuka inaenda kuathiri njia ya mkojo. Lakini kabla tezi dume kutanuka inakuwa imesababishwa na vyanzo mbalimbali ambavyo vinapelekea ile tezi kwenda kutanuka. Chanzo cha kwanza ni kutokukaa sawa kwa vichocheo vya mwili, ukosefu wa vitamini na madini muhimu mwilini, lishe mbovu tunasema. Vile vile ni umri mkubwa, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe kali, mazingira, pia uwepo wa sumu nyingi mwilini, vile vile kulisi. Hivyo vyote ni vyanzo ambavyo vinaenda kupelekea mwanaume kuvimba kwa tezi yake. Lakini tezi inapovimba inaweza ikasababisha madhara kama UTI za mara kwa mara, inaweza ikapelekea madhara kwenye figo, figo kufeli, kushindwa kufanya kazi vizuri, inapelekea performance ya mwanaume kushuka. Vile vile inaweza ikasababisha uwepo wa vijiwe au mawe madogo madogo kwenye figo. Pia inaweza ikampelekea mwanaume kupata saratani ya tezi dume. Kabla hujaweza kupata changamoto ya tezi dume, unatakiwa pia uhakikishe na kuweza kuthibitisha usalama wa tezi yako. Mwanaume kuweza kujali afya ya tezi yako ni jambo la muhimu sana, kwa sababu kile ni kiungo muhimu katika mfumo wako wa uzazi ambacho kinaweza kikasababisha madhara mbalimbali asilimia kubwa kwenye mfumo wa uzazi na kwenye mfumo wa mkojo kwa ujumla. Kama una changamoto ya tezi dume popote pale ulipo, karibu uweze kufuatilia vipindi vyangu ninavyovitoa, ushauri na tiba pia kwa ajili ya kwenda kujikinga na changamoto ya tezi. Karibu sana.